Naam, asante sana Nick Wambua. Tunakujia moja kwa moja kutoka chuo kikuu cha Kenyatta ambapo hapo jana uongozi wa chuo hiki kikuu kilitoa uamuzi kwamba shule itafungwa, shule ya hiki. Kwa hivyo hivi sasa wanafunzi wako katika harakati ya kutoka kwenye mabweni zao, na hii leo hapa nilipo niko na baadhi ya wanafunzi na viongozi pia wanafunzi ambao ningependa wapate kusema yale ambayo labda yameleta kueleka kwao nyumbani hii leo. Sasa Nick, niko naye hapa Morara, tafadhali hebu tuambie kwa kifupi ni nini yanafanyika humu shuleni?
Mtaniruhusu nizungumze kwa lugha ya Kimombo. So my name is Morara Kebaso. I was an aspirant for president in the elections. What led to the problem yesterday is a mixture of issues. It cannot be said that it is one issue. I know the Vice Chancellor has issued a memo directing students to go home, that it is because of the lecturer strike. But the truth is that students went on rampage. This is what happened. I was issued with a suspension 5 hours before the clearing of nominated candidates for run for president. We went to the High Court to challenge that decision. But that election was rigged because delegates who were supposed to vote in that election were allegedly bribed, but they do not want to come forward because they are fearing victimization.
Kwa hivyo Morara, masomo yamekuwa yakiendelea ama vipi?
Masomo hayajakuwa yakiendelea kwa sababu lecturers are on strike, lakini waliamua kwamba uchaguzi uendelee. Kwa hivyo uchaguzi huo umeleta utata kwa sababu the candidate who was preferred by the administration and who we believe was given money by the administration is the one who bribed the delegates to win the election. The second thing that we as the students have a problem with is the Vice Chancellor. The Vice Chancellor for Kenyatta University went last year, March. Since then, we've had an acting Vice Chancellor to date for over 2 years. We have an acting Vice Chancellor who in his acting capacity is unable to make decisions and has lost control of the university. Another person is the Director of Student Affairs, who has held the position for 12 years to date. Those are the issues that students were demonstrating about. There was a rally yesterday. I called for the rally. The rally was at frustration grounds at railway in Nyayo. When we started our rally, we were exercising our right to demonstrate under Article 37 of the Constitution. The police came and shot in the air. When they shot in the air, the people started running. When they ran towards KM, the students were mixed with border border operators and goons who came and destroyed property in the university. So right now they've already burnt the old administration block. We do not support the destruction of property, but that is the state of affairs as things are right now.
Tunaarifiwa kwamba mlifaa kufanya mtihani yenu kuanzia Jumatatu wa wiki ijayo. Una yapi ya kusema kuhusu hayo?
We were supposed to do our exams, yes, but we've not even covered 10% of our syllabus because the lecturers have been on strike. How can you require? This thing happened last semester. We kept quiet. It cannot happen again and we keep quiet. We have learnt nothing for us to do exams. Just, you can ask me another one if you wish to.
No, thank you so much.
Sawa.
Kwa hivyo Nick, ni hayo ndiyo matamshi kutoka kwa kiongozi huyu wa wanafunzi, lakini kulingana na taarifa ambayo tulipata kutoka kwa chuo kikuu cha Kenyatta ni kwamba hali ya mgomo ya lecturers ndio imefanyia kufungwa kwa shule hii kwa wakati huu, na haya pia ni mambo ya kutoka kwa wanafunzi. Lakini hata hivyo jitihada zetu za kuweza kuzungumza na uongozi wa shule haujafua dafu, kwani wamesema kwanza lazima hao watoto hao wanafunzi, samahani, waende kwenda nyumbani kwanza, ndipo watazungumza na wanahabari kuhusu kauli yao juu ya swala hili. Kwako Nick Wambua.
Na labda Kevin, nikuachie uende, kabla nikuachie uondoke, kumekuwa na mzozo wa wahadhiri wa vyuo vikuu hapa nchini na Wizara ya Elimu, na labda ni jambo lipi ambalo ni yepi ambayo kwa sasa yanatoka kutoka kwa wahadhiri wa vyuo vikuu, usemi wao ni upi kuhusiana na hatua ya mgomo? Manake wanafunzi wanalalamika kwamba hawawezi kukalia mtihani ama hawawezi kufanya mtihani wakati hawajafunzwa.
Naam, swali lako nitalirejesha kwa kiongozi huyu kwa sababu Hebu jaribu tueleze kuhusiana na mgomo wa wanafunzi wa lecturers katika vyuo vikuu. Msimamo wenu kama wanafunzi ni ipi?
Msimamo wetu kama wanafunzi ni huu. Hawa ambao wanatufunza ambao ni lecturers wanafanya kazi nzuri, na sisi hatuna shida na kazi ambayo wanafanya. Kwa hivyo tumekuwa tukiomba serikali na tumenyimwa haki yetu ya kujoin hiyo lecturer strike, because we wanted to join that lecturer strike and put pressure on this government to pay the lecturers, because the lecturers are not starting to strike now. They striked before. They striked before. There was a collective bargaining agreement. It is the government that has refused to implement. The government should simply implement that collective bargaining agreement. Turudi darasani tusome. So we are at peace with our lecturers. And in fact, we can join that lecturer strike. It is only that whenever we want to join that demonstration, the police outnumber the students. It is intimidation of the students.
Kwa hivyo ni hayo kutoka kwa wanafunzi hawa wa chuo kikuu cha Kenyatta University, na labda kama una swali jingine huenda.